Waje mpenzi wake, mpenzi wako
Ina maana ipo hivi, mimi nilikuwa na chat na yule mkaka TikTok, sawa.
eh.
Koo yule mkaka kiukweli anafurahisha sana.
Mm.
Koo vile alivyokuwa ananichatisha nilikuwa napagawa mpaka kuna muda nasahau imboga silala kujiko.
Uh-uh. Imboga silala kujiko ndo kufanyaje? Mboga zinaangulia jikoni. Mimi kile najua kile.
Mboga zinaungulia jikoni.
Eh.
Koo alivyoona hivyo yule bibi, sijui nini kilimsukuma akaninyang'anya simu. Alivyoninyang'anya simu, akaona na chati na yule mkaka, akaendelea kuchati naye kama mimi.
Ah, akaendelea kuchati naye kama wewe.
Eh,
Ina maana simu alinyang'anya jumla au alinyang'anya mara moja akachukua? Sauti kubwa sauti.
okay, fine.
Hello, mambo vipi? Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika chaneli hii, hakikisha una subscribe uendelee kupata updates zote ambazo zinakujia kila siku hapa hapa. Mbele yako ni binti au mtoto au mfanyakazi wa ndani ambaye alikuwa anafanya kazi kwa yule bibi yetu au mama yetu ama shemeji yetu mwenye umri wa miaka 60 ambaye anatarajia kufunga harusi yake mwezi huu Julai mwishoni. I think ya nadhani mwezi huu wa saba mwishoni. Huyu ni mfanyakazi wake wa ndani, lakini nadhani sasa hivi kaondoka. Tulifanya mahojiano ya awali kwamba ikaonekana kwamba yule bibi alimnyang'anya huyu binti ambaye unamuona mbele yako ya kamera, alimnyang'anya I mean mpenzi wake au mchumba wake. Sijui alinyang'anyaje. Chuni na mimi. Bibi, mambo vipi?
Ha ha ve.
Kumbe muhehe.
Eh, eh,
Muhehe kabisa. Ukatoka Iringa ukasema uje Dar es Salaam kutafuta maisha.
eh.
Aisee, sio poa. Ubini wako?
Ubini wangu mi sijuagi ubini wangu.
Mm. Sekalinga wewe.
Hamna.
Wewe muhehe. Vipi lakini uko poa?
Eh, niko poa.
Ya, nadhani unajua kwamba bibi yetu bwana mwezi huu wa saba mwishoni anafunga harusi na yule kijana mwenye umri wa miaka 27. Si unajua, yani kama bosi wako sasa.
Eh, najua.
Unafahamu.
Mm.
Utahudhuria kwenye harusi yake au hautahudhuria kabisa?
Siwezi kuhudhuria.
Mm.
Siwezi.
Mm. Na nyuma ya kamera ulituambia kwamba bibi au bosi wako aliweza kumnyang'anya mchumba, kukunyang'anya mchumba wako au mtu ambaye alikuwa na mahusiano naye, alinyang'anyaje? Au yani alichukua na mpaka kurudishia?
Alichukua mazima.
Alichukua maziwa.
Mm.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, bibi alivyokuwa anachati na yule kijana, alivyokuwa anamtumia picha, alikuwa anatuma picha zako.
Eh, alimpenda. Baada ya kumpenda akawa ananipost niwe napiga picha kwenye magari, lakini mi vile ambavyo anasema nipige picha, sikuwa najua kama zile picha namtumia yule mkaka ambaye nilikuwa na mahusiano naye mimi. Eh,
Kwa hiyo kama vile alitumia mbinu za kiutu uzima sana.
alitumia mbinu za kiutu uzima, afu yule bibi mimi simuelewi, sijui ni mchawi, sijui ni nini. Kwa sababu gani? Kwanza alikuwa ananizuia kuingia chumbani kwake. Siku ni
Hebu tuishie hapo kwanza kabla ya kuingia chumbani. Umesema hivi aliweza kunyang'anya mchumba wako. Alikunyang'anya mchumba wake kwa tafsiri kwamba alinyang'anya simu yake akawa anachati naye. We haukuwa na mawasiliano mengine na huyo mchumba wako au mpenzi wako, sijui au rafiki yako,
sikuwa afu hata hivyo
labda WhatsApp, namba za kawaida.
mimi yule mkaka, yani tulikuwa tujaingia bado kwenye uchumba, tulikuwa ni marafiki sawa. Kwa hiyo yeye akajiongeza kule, akajitongozesha akitumia ni mimi.
Kumbe alijiongeza kiutu uzima.
Mi sikuwa na namba zake nyingine, wala sikuwa nimekariri namba yake. Kwa hiyo sikuwa na jinsi.
Wanasema bi mkubwa ulikuwa unamfanyia massage. Ulikuwa unamfanyia massage mara ngapi kwa siku?
Mara mbili.
Mara mbili.
Mm.
Kumbe ni fundi wa massage.
Yeah, ni fundi.
Na sauti hiyo.
He, ina kiki bana.
Ni nzuri sana. Kwa hiyo mwisho wa siku unahisi bibi kama ni mchawi. Ulishawahi kuona dalili gani za kishirikina ambazo bibi anazo au mama yetu au ama bosi wako? Sio kwa ubaya, watazamaji wanapenda kujua kwa sababu interview ya mwisho tulifanya na bibi mkubwa akasema kwamba yeye hajawahi kuhusika kwenda kwa mganga wala hajajui kabisa mambo ya kishirikina. Wewe uliweza kujuaje kama bibi mkubwa na mambo ya kishirikina? Au wewe ulionaje dalili au mazingira ambayo ulikuwepo?
Kwanza kuna vijana walikuwa wakija pale wadogo wadogo. Wale wakaka walikuwa wakisogea kwangu, tunajua utoto, mie nikawa najisogeza, najua nikimuelewa kijana akija najua hapa nitapata bebi, najisogeza na nizuia, naambia au ni ba mdogo zako. Ba mdogo kivipi? Ah, napuuzia. Umeelewa? Kuna siku nikaforce kuingia chumbani kwake, nikakuta picha za wale wakaka waliokuwa wamekuja pale na waliokuwa wakiwasiliana nao, picha zote zipo chumbani.
Picha ni picha mbao au picha za kuprinti ama ni Ni picha colored, yani picha za aina gani? Hizi picha za kwenye maframe au ni picha za aina gani?
Picha za kwenye maframe, yani ni anaonyesha uso tu, niseme wanasema yani ni imekaa kama passport ila ni ambayo ameweka kwenye frame. Sijui unanielewa?
Eh,
Ehe, kwa hiyo ni picha nyingi, alafu baadhi ya picha kaeka alama za misalaba.
akaweka alama za misalaba zikiwa zinaashiria nini?
Eh,
Kwanza ulienda chumbani kufanya nini kwa bosi wako? Turudi nyuma kidogo.
nilikuwa namdai hela yangu akawa hataki kunilipa. Kwa hiyo nilikuwa naingia kule chumbani kwa dhumuni la kumuibia.
Ah, maskini. Hela ulizipata au kuziona kabisa?
Oyacha, nilifungua drawer nikakuta kuna vitu vyekundu na vyeusi na hela, nikaogopa kuchukua hela kwa vile vitu ambavyo niliviona.
Ah, tuseme kama vile hela alizizindika kidogo.
Ah, nahisi iko hivyo kwa sababu niliona vitu vya ajabu.
Bi mkubwa tokea amefiwa na mume wake, nadhani sasa hivi umepita mwezi mmoja. Haya hivyo vitu alikuwa anafanya akiwa yupo mume wako au mume wake akiwa ameshafariki?
Hata wakati mume wake yupo, alikuwa mume wake akiondoka, kuna vijana wanakuja pale, kwa mimi nilikuwa siwafuatilii.
Mm.
Nikiwa najua labda ni bibi ni bosi wao, nilikuwa sifuatilii sana.
Unajua kama bibi walishakutana na yule mpenzi wako ambao ulikuwa unachati naye, unalifahamu hilo?
Hata sijui
Ila ndio wameshakutana sasa.
wameshakutana.
Wameshakutana, tulifanya interview last time, inaonekana wameshakutana na mwisho wa siku yule kijana bwana alimkimbia, aliona bwana ni mzee sana.
Mi hilo nilikuwa sijui, ndio unanipa taarifa wewe.
Ndio nakupa taarifa wewe. Ndio nakwambia ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo naona sasa hivi hapo na smartphone, haujaweza kumcheki labda tena kwa sababu si account tunabadilisha zile mtu na DM.
Hii smart kwanza nimeichukua jana, nimeichukua jana kwa dadangu.
Mm. Ah, kwa hiyo hujaweza kumcheki.
Bado
Kwa bosi wako au baba yetu, I mean bosi wako bibi yetu yule mwenye umri wa miaka 60, umeshaondoka au bado upo kwake?
nimeondoka, tuligombana baada ya kuona maluelue sielewi, alivyoona mimi na kazania, kwa sababu alikuwa akiweka simu hata kidogo natamani nikaibe ili niweze kumtafuta bwanangu, sawa.
Mm. Mm. Ah,
Kwa hiyo ilikuwa inashindikana, akiona vile tunagombana tunagombana. Kuna kitu kimoja ambacho kilinitoa pale. Kuna siku aliniambia nifanyie massage mgongoni, akaniambia nifanyie massage mgongoni, akitoa hata shati naona anaficha maeneo haya, sawa.
mm. Ah, ah.
Mi siku hiyo nikajifanya kama sielewi, nikaforce, nikakuta kuna kitu amekifunga kwenye mkono.
Ah, amefunga kwenye mkono.
Kile kitu nilikiogopa, na alivyoniambia kwa nini nimeforce, nimeona sijui na siku chache za kuishi sijui nini, nikaamua kukimbia kwa sababu naene huku etu janja sende kimbiru kwetu vakazindike
Ah, eh. Ah, kwa hiyo kwa Kiswahili yani kwamba ulirudi nyumbani wakafanyaje?
wakanizindike na mimi ili nisiweze kudhurika.
Na kweli hujazulika chochote. Mm.
Sijahudhurika na siwezi kudhurika.
Mm. Bibi ana watoto sita. Ah, watoto wengine wapo nje, I mean, nadhani watoto kama watatu wanne wapo nje. Ah, pia na watoto wa kiume pale nyumbani. Hamna mtoto wake mmoja ambaye alishawahi kukutaka kimahusiano, kimapenzi?
Ah, wote tu alikuwa ananitaka, lakini mimi sikuwa na time nao kwa sababu mama wao alikuwa ananitisha.
Ah, alikuwa na mambo ya hovyo.
Alikuwa na mambo ya ovyo.
Bi mkubwa anafunga harusi mwezi Julai mwishoni. Ah, mwezi huu wa saba mwishoni. Utaenda kwenye harusi yake au umealikwa au umeitwa?
Kuitwa nimeitwa tena na watoto zake ndio waloni, kwa sababu watoto wake walikuwa wanagoma, walikuwa wanakataa, mama unaolewaje na mtoto mdogo, wanaona ni aibu, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakawa wananiforce na mimi niende, nikasema mimi siwezi kwenda. Watoto wake hawajui kama yule mwanaume ameninyang'anya mimi.
Ah, sasa alionyang'anywa sio yule bwana, alionyang'anywa ni mwingine unajua. Yule ni mwingine tu. Au na yule ulikuwa na mahusiano naye yule ambaye anataka kuolewa naye?
Yule ndo anayetaka kumuoa ndio mtu ambaye nilikuwa na chat naye mimi.
Kumbe ndio yule.
Eh,
Maskini. Da, mapenzi yanauma. Baada ya kuona yale mambo yameshatokea ulijisikiaje?
basi unadhani utafanyaje?
Mm.
Sikuwa na jinsi. Kwanza mimi nilihisi masiara kwa sababu ni mtu mzima hawezi akakubali. Sasa ndio hivyo. Ashakubali, sasa unadhani utafanyaje?
Lakini yule mtu ana mpenzi wake mwingine ambaye amezaa naye mtoto mmoja. Ulikuwa unafahamu yule kwamba yule mtu ana mke mwingine, ana mke wake kabisa ambaye amefunga harusi? Yule kijana.
Ya, nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua. Kwa hiyo tuseme ulikuwa kama mchepuko.
Mm. Sikuwa mchepuko kwa sababu yule mwanamke alikuwa ameachana.
Mm. Ah, walikuwa wameachana.
Mm.
Ah, yule bwana anaonekana nyuma binti wadogo wadogo wamemridhisha. Ushawahi kukutana naye kimwili?
Mm.
Haujawahi.
Mm.
Au aliona msumbufu sana?
Mm, amna.
Sasa kwa nini ameenda kwa mzee? Unahisi kitu gani ambacho kimempeleka kwa mzee? Mimi najua wewe umemzoea vizuri, umechata naye kwa muda mrefu. Unahisi kitu gani ambacho kimempeleka kwa mzee?
Nimekwambia yule bibi mchawi kwa sababu yaani ni sijui ninavyokwambia ni mchawi, kamvutia madawa bwana, sio bure.
Ah, kamroga.
Ndio hivyo.
Umeshampotezea huyo mwanaume au unadhani kuna namna unaweza ukafanya ili akarudi?
Yaani pa ndio sama ingampite kwa mabibi, ambindi mpile singoelewa ndani.
Ah, jamani ndugu mtazamaji, hichi ni kiee kidogo kidogo kinatuchanganya. Hivi umesema mpaka darasa la ngapi? Maana yake inaonekana umeishia hadi si darasa la saba la ngapi?
La nne.
Umesha lani. Ila kusoma kuandika unajua.
Najua.
Ah, uliwezaje kushindwa kumaliza shule ukaamua uje Dar es Salaam kufanya kazi za ndani?
Maisha yalikuwa ni magumu.
Maisha yakawa magumu, shule ya msingi mbona haina gharama kubwa?
Babangu alifariki, uniform nani ataninunulia? Nimesoma shule za vijijini, unategemea ningefanya nini?
Ah. Huko sasa hivi hapa uko single kabisa.
Nipo single.
Una mpango wa kuolewa?
Hawe, mi bado mtoto mi na mpango
Ah, sasa ulikuwa na mahusiano na wewe kijana, ulikuwa na mahusiano ya kutengeneza nini?
tu, hata hivyo wakati nawasiliana naye tukiwa kwenye masiara tulikuwa tunafikiria kuja kuoana baada ya miaka 3.
Ah, nashukuru kwa muda wako.
Kwa
Kama huja subscribe hakikisha una subscribe na turn on notification uendelee kupata updates zote ambazo zitakuwa zinakujia kila siku. Asante kwa muda wako, chao.